Mimi kwa jina naitwa Lila Kitwana Kondo, ni mwenyekiti wa jukwaa kata Makurumla, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Sisi katika jukwaa la kina mama au la wanawake kata Makurumla, leo tumeazimisha katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi maadhimisho haya tumeyafanya kwenye kutembelea shule ya sekondari Makurumla na kuja kuongea na watoto wetu na kuwapa semina jinsi ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na vile vile tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulianzisha jukwaa hili la wanawake ambalo limetufanya sisi kina mama kuwa pamoja, kushirikiana na wenzetu katika masuala mazima kuinuana kiuchumi ili kuweza kulijenga taifa letu kwa nguvu zaidi. Na pia tunakushukuru Rais wetu kwa kutufanyia mambo ambayo kutuletea maji katika vitongoji vyetu tunavyoishi sasa hivi. Kidogo mambo mengi, maji, barabara zimetupa unafuu kwetu sisi hasa wanawake ambao tulikuwa tunataabika sana na masuala mazima ya maji, barabara, maji tulikuwa tunafuata mbali sana, lakini tunamshukuru Rais wetu ameweza kutupatia maji. Sasa hivi tunachota kila mtu kwenye nyumba yake, hatuna tatizo. Barabara kwetu zipo za lami, na ndio maana leo imetupa unafuu hata kuja kutembelea watoto wetu, kutujengea shule yetu ya serikali ya sekondari katika kata yetu ya Makurumla. Tunamshukuru sana rais wetu, tunasema asante sana mama, endelea kupiga kazi, kazi iendelee.
Ukatili, ukatili. Sasa mimi kulingana na muda, hii ni siku 16 za ukatili wa kijinsia. Mmenielewa? Kupinga ukatili wa kijinsia. Tuna uongozi tuliofuatana nao kutoka manispaa ya Ubungo, tuna kiongozi tuliofuatana naye wa kata ya Makurumla, tuna mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata ya Makurumla. Mimi niliyopo mbele yenu naitwa Nantaika Maufi, ni katibu wa jukwaa la wanawake na ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa wilaya ya Ubungo. Lengo letu kwa mbele yenu sisi hapa leo ni kuadhimisha mwendelezo wa kupinga ukatili wa kijinsia. Zinaitwa siku 16 za kupinga nini? Ukatili wa kijinsia. Sasa kwa nini tunapinga ukatili wa kijinsia? Viongozi wataeleza. Lakini mimi niko mbele yenu kuwatambulisha viongozi niliofuatana nao, nikianza na mwenyekiti wangu Mama Lila. Karibu kwa vijana wetu.
Watoto, semeni taifa la kesho. Watoto, watoto, ukatili sasa basi, ukatili, ukatili. Naitwa Lila Kitwana Kondo, mwenyekiti wa jukwaa kata ya Makurumla. Watoto wangu nawapenda sana na tuko pamoja.
Lakini pia mwenyekiti huyu amefuatana na viongozi, mwakilishi wa kamati ya malezi kata ya Makurumla, kaka Mchela na dada Beti.
Ukatili. Sijasikia. Ukatili. Abdalla Mchela, mwenyekiti wa malezi kata ya Makurumla.
Amjambo. Mie nani? Beti Mwakansope, katibu wazazi kata ya Makurumla.
Viongozi wetu wamefuatana na viongozi wengine maeneo mbalimbali yaliyopo ndani ya kata Makurumla. Naomba tu wasimame wawapungie tu mkono. Naomba msimame mwapungie mkono. Wanawake waone hapa mbele. Siku ya mwendelezo wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tuko katika shule ya sekondari Makurumla.
Tukiwa kama jukwaa la wanawake uwezeshaji kiuchumi, lakini pia na kituo cha taarifa na maarifa, tukishirikiana na mwalimu mkuu na maafisa maendeleo manispaa ya Ubungo na kata yetu ya Makurumla, baada ya kuelimishana masuala ya siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia, tukaona ni vyema basi watoto wetu hawa wa kike tukawapatia taulo za kike ili kuweza kujisiri. Lakini hapa mbele yangu yupo mwenyekiti wa jukwaa ambaye atakabidhi akishirikiana na afisa maendeleo kumkabidhi mwalimu mkuu kile ambacho tumekuja nacho baada ya kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Asante. Sasa nikuombe mwenyekiti uchukue na uweze kumkabidhi mwalimu mkuu. Tukuombe mama maendeleo wa kata kwa niaba ya maendeleo wilaya uchukue muweze kushirikiana kumkabidhi mwalimu ili kabla tujawapa mabinti zetu. Asante.
Nashukuru sana katibu wangu. Sisi tuko hapa leo katika shule ya sekondari ya Makurumla, kata ya Makurumla, mtaa wa Kimamba. Tumekuja katika kuongea na watoto wetu wa shule ya sekondari ya Makurumla. Tuko katika siku 16 za maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi kama jukwaa kata ya Makurumla tumeonelea maadhimisho hayo tuje tufanye kwa watoto wetu wa shule za msingi na sekondari, ambapo muda huu tuko hapa katika shule ya sekondari ya kata ya Makurumla, shule ya sekondari ya Makurumla, ili kuja kukabidhi taulo kwa watoto wetu wa kike kama mojawapo ya maadhimisho yetu ya kupinga ukatili wa kijinsia katika kata yetu ya Makurumla. Asante sana.
Ndugu mwenyekiti wa jukwaa la kata yetu ya Makurumla pamoja na viongozi wote na viongozi wa ustawi katika kata yetu ya Makurumla, tunayo furaha kubwa sana siku ya leo kwa zawadi hizi ambazo mmetuletea. Taulo hizi za kike zitawafanya wanafunzi wetu kuwa na utulivu katika masomo na hawatapata bughudha yoyote. Tunaomba wakati mwingine tena Mungu atakapowajalia msisite kutukumbuka, kwani katika sekondari watoto ndipo wanakuwa wamepevuka zaidi na hizi taulo za kike zinatakiwa kwa wingi. Tuwakaribishe tena na tena mnapopata nafasi mahali pale ambapo Mungu atawajalia, basi mtukumbuke. Tunashukuru sana kwa niaba ya wenzangu wote katika shule yetu ya Makurumla Sekondari. Mimi naitwa Naomi Alimosa, mkuu wa shule ya Makurumla Sekondari. Karibuni tena wakati mwingine.
Tulivyoona kwamba watoto wetu wa kike wameweza kupewa taulo hizi za kike. Tunafahamu kwa maumbile ya kike huwa na zile siku ambazo wanapokuwa wamepevuka wanakuwa na siku zao ambao huwa wanaingia na ambapo wanahitaji kutumia hizi taulo za kike. Sasa hizi taulo za kike kwao ni muhimu sana. Kwanza zinawasaidia wanatulia wanapokuwa katika kipindi hicho. Wakati mwingine wanapokuwa hawana hizi taulo za kike, kuna watu wengine ambao wanashindwa hata kuja shuleni, akifikiria kwamba akifika shuleni atachafuka, atadhalilika, anaona ni kwa nini niende shuleni, anaamua abakie nyumbani. Kwa hiyo hii pia ni njia mojawapo ya kuzuia utoro kwa watoto wa kike. Lakini pia hizi taulo zitawasaidia kuwa wasafi. Wakati mwingine mtoto mwingine anatumia vitu ambavyo vinamfanya anaishia kuwa mchafu, anajidharau wakati mwingine, na hata wakati mwingine kuona kwamba kwa nini mimi nimeumbwa binti. Lakini hizi taulo zitawasaidia pia kuweza kujiamini wanapokuwa katika hizi siku ambazo wenyewe ni siku muhimu sana kwao na hasa katika ukuaji wao. Lakini pia hizi taulo ni muhimu sana kwao kwa sababu hii pia ni baraka, kwa sababu kupitia katika hii hali ni kwamba ni Mungu ameruhusu iwe hivi. Kwa hiyo pia niseme kwamba ni kitu ambacho ni hitaji sana linalohitajika, na labda pia nihamasishe pia kwamba kama sisi kama kina mama tunahitaji mara kwa mara tunapopata mbaraka tuje tuwakumbuke hao watoto wetu wa kike, maana ni wajibu wetu na jukumu la malezi ni la kwetu. Asante sana.
Asante.
Naitwa Zulea Limanzi, nasoma shule ya sekondari Makurumla.
Nawashukuru mama zangu kwa kutuletea taulo za kike, kutusaidia siku zetu za hedhi. Asanteni sana kwa msaada wenu tunapokuwa kwenye kipindi hiki kigumu kwa kutusaidia.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Milfat Mikidadi Hussein, ninasoma shule ya sekondari Makurumla kidato cha kwanza darasa la H1. Nilikuwa napenda kuwashukuru jukwaa la wanawake na washirika wengine kwa kuweza kutuwezesha sisi kama mabinti wa sekondari kwa kutupatia hizi taulo za kike na kuweza kutuendeleza sisi katika na kutusaidia katika siku zetu ili tuweze kuendelea kusoma vizuri na kupata elimu kwa ufasaha. Tuko tunashukuru, asanteni.
Shikamoni wakubwa, kwa majina naitwa Rachel Amani, nasoma form 1 H1. Nimekuja hapa kuwakilisha marafiki zangu kwa kusema asante kwa kupata elimu juu ya kujikinga na ukatili wa kijinsia, na pia tunasema asante kwa kutupa elimu ya jinsi ya kujikinga, na pia tutahakikisha tutajikinga pia. Asanteni.
Kwa jina naitwa Madam Monica. Nipende kuwashukuru sana Jukwaa la Wanawake Wilaya ya Ubungo wakishirikiana na Afisa Maendeleo Wilaya ya Ubungo. Tunasema asante kwa elimu mliowapa watoto wetu ya ukatili wa jinsia na pia kwa hizi taulo za kike ambazo mmewasaidia hao watoto wa kike. Tunawakaribisha tena kwa wakati mwingine muweze kuja tena muonane na wanafunzi ambao kwa leo hamjaweza kuonana nao kwa sababu wapo katika mitihani.
Asante ndugu mtangazaji, mwandishi wetu wa habari Mzee Makoe. Naitwa Abdallah Shamte Mchela. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi kata ya Makurumla. Vile vile ni mwenyekiti wa malezi katika kampeni ya kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Nimeambatana na jukwaa la kina mama kuzunguka katika shule mbalimbali. Tumeanzia shule ya msingi Mianzini na sasa tupo shule ya sekondari ya Makurumla katika kutoa elimu na maelekezo jinsi ya unyanyasaji wa kijinsia. Nimeshiriki katika kampeni hizo kwa sababu kwa sasa ni siku 16 tupo katika kampeni hii ndani ya siku 16 za kutangaza kampeni hii ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, kwa sababu hali ya mazingira kwa sasa ya katika mitaa yetu hususan ndani ya kata yetu ya Makurumla, hali ya mazingira si mazuri kwa watoto wetu. Watoto wanapata mitihani mingi, misukosuko mingi kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia una njia mbalimbali, ikiwemo ya kwanza watoto kubakwa, kufanyiwa mambo ya kikatili na wazazi wao, makondakta wa daladala, wapita njia. Hasa sisi kama wazazi, na mimi nikiwa kama mzazi mlezi, ningependa kuambia wazazi wenzangu tuwe makini na watoto wetu kwa kipindi chote. Anapokuwa shuleni mtoto ataangaliwa na mwalimu, lakini anaporudi kutoka shule linakuwa jukumu la mzazi kumwangalia kwa kipindi alichorudi mpaka atakapokwenda kulala. Haipaswi mtoto awe anazurura kwa muda atakapotoka shule, haipaswi mtoto awe ana muda wa kuzurura. Hiyo haitakiwi. Inatakiwa awe mtulivu nyumbani na mzazi kufuatilia na kujua kweli kama mwanangu yupo nyumbani anajisomea au anaangalia TV na kufanya shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Unapomwacha mtoto azurure kwenda kwenye vigodoro, kwenda kuzurura zurura bila sababu yoyote, basi hiyo ndo changamoto ya kwanza na huenda ikasababisha mtoto kupata tatizo la kunyanyaswa kijinsia ikiwemo kubakwa. Kwa hiyo wazazi wenzangu, nawaomba tulee watoto wetu vizuri, tuwe makini nao, tuhakikishe mtoto anaporudi shule, cha kwanza kabisa kumkagua madaftari yake na mengine, kwa sababu dunia ya leo ni dunia ngumu, dunia nzito. Watu hawana huruma kwa watoto wetu hawa tunaowalea.
Hawana huruma kabisa. Vile vile lengine tuzingatie wageni wanaokuja majumbani mwetu. Anaweza akaja mgeni, mjomba, anko, basi tuwe makini, tusiwalaze sehemu moja watoto wa kiume kuchanganya na mtu mkubwa, nao pia ni mtihani. Watoto walale kama watoto na yule mgeni basi ajitegemee ili kuepusha madhara hayo mengine ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tukifanya hivyo basi mambo ya ubakaji yatapungua. Lakini tukilegea sisi wazazi kulea, mitihani itakuwa mizito kwa watoto wetu hawa. Mwisho wake tutawaharibia maisha yao, yataharibika. Basi baada ya kusema hayo, mimi nadhani niishie hapo. Kwa sisi jumuiya ya wazazi wa kata ya Makurumla, huwa tunapenda kusema malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Huo ndo msemo wetu na hiyo ndo salamu yetu. Kwa sababu mtoto unapomlea vizuri inakuwa ni faraja yako wewe kesho atakapo kulea na wewe utakapokuwa mtu mzima lazima ulelewe na mtoto huyu. Vile vile atalitumikia taifa kwa kuwa kiongozi bora kama tulivyo sisi na alivyo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Basi baada ya kusema hayo, Samia kwanza, kazi iendelee. Wazazi oye!